Yes, mtazamaji wa VOT Media, tayari tumefika Nyamagana hapa. Safari ya kuelekea Rwanda kwa mashabiki wa Young Africans inaanzia hapa kutoka jiji la Miamba, jiji la Sato na Sangara, jiji la Mwanza. Mimi ni nahodha mstaarabu Jacob Mlai, niko na mashabiki warembo kabisa wa klabu ya Young Africans kuhusiana na safari ya kuelekea pale Rwanda. Kwanza kabisa tuko na Dokii yuko hapa, moja kati ya wasanii na watu mashuhuri pia, shabiki mashuhuri pia ambaye tumepata nafasi ya kukutana naye. Habari za wakati madam?
Fit fit kabisa bare wewe. Choma damu kayuku, shangwe liendelee.
Ni kwema kwema kabisa.
Kwa amani aje?
Safi kabisa. Nimekuwa na kitambo hapa, bila shaka uko tayari na hii safari, na kwa kwako kitambo ni kuonyesha namna gani ambavyo ulikuwa na hamu sana na hii safari ya Rwanda.
Nilikuwa na hamu, watoto wa Swahilini wanasema kimuyemuye. Nilikuwa na kimuyemuye sana na hii trip. Yes.
Kwa nini Mwanza? Kwa nini umekuja kuianza safari Mwanza wakati tunajua kwamba umekuwa sana Morogoro, umekuwa sana Dar es Salaam, lakini leo tunakuona Mwanza hapa. Kwa nini umekuja kufanya safari kuanzia Mwanza?
Okay, Mwanza niko kwa ajili ya ile mashindano yangu ya pamoja na Mama Cup, ile ya Mama Samia Cup. Ni platform ya kuinua vipaji kwa ajili ya vijana katika sekta ya michezo, wanaocheza football. Na pia ni platform ya kumzungumzia Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan nini anafanya katika sekta ya michezo. Kwa hiyo niko na mashindano haya ambayo tumeungana mimi pamoja na Mheshimiwa wa jimbo la Ilemela, Dr. Angelina Sylvester Mabula.
Sawa, pengine sasa mashabiki wa Mwanza wa Yanga, ukikompea na mikoa mingine unaona vipi mashabiki wa Yanga hamasa yao kwa Mwanza na mikoa mingine?
Mimi sidanganye, siwezi kuwa mnafiki japo wako hapa na najua hii clip wataiona. Wamejitokeza kwa watu mobu lakini vibe hawana.
Hawana mzuka.
Yaani hawana mzuka, kama vile unajikuta wale mzuka unakuwa unachaluka peke yako, mwisho unakuona kama chizi vile. Hawa Wasukuma vipi? Yaani hawa Wasukuma unajua hapo Wasukuma wengi na Wakulia. Wasukuma vipi, Wakulia vipi? Mbona kama jambo wameniacha peke yangu? Yes, warendo iko hivyo.
Kuna mahali wanakwama Wasukuma.
Kuna mahali wanakwama, si wamezindisha sana Sangara na Sato, I don't know. Lakini kwa kweli vibe lile ninalojua mimi vibe. Sijui labda mpaka baadaye tuingie kwenye magari wapate mai. Si unajua kuna mwingine bila kupata mai ndio hivyo, lakini mimi huwa nimechachuka tu. Hata kama sijapiga mai.
Kabisa, wanakuita Malkia wa Yanga.
Yes.
Hapa kuna story nyingi sana hapa. Wana Yanga wanafurahia kwamba wanakwenda Rwanda, wenzao wanakwenda Zambia. Ukiangalia kwenye mitandao kule utaona picha wanazoposti hasa wanaume. Kwamba kule Rwanda kule kuna watoto wazuri, si ndivyo? Huku Zambia hakuna. Ili mnaenda nalo kwa tahadhari gani ikiwa nyinyi ni miongoni mwa kina dada ambao mnaelekea na wanaume huko Rwanda?
Yani kama huko Zambia hawana watoto wazuri hao, sasa hao kiwa wao huku tunakokwenda huko wanasema kama watoto wazuri sisi tumebahatika. Yeah, lakini pia vile vile kuna ile kwamba oh sijui wa Rwanda wazuri kuliko wa TZ. Jamani, mwe mnatuheshimu. Siku zote mlikuwa mjatuona. Hizo hoja zenu mnapooza kwetu. Usingizi wenu mnapooza sisi kwa wanawake wa KTZ. Tumewazalia sisi wanawake wa KTZ. Tunawaheshimisha sisi wanawake wa KTZ. Haya sawa, wao wazuri sana lakini hawana shughuli.
Hawana shughuli inamaanisha nini?
Hawana shughuli wewe, kujinyonga nyonga na chura ni wewe. Ona wao ndio warembo. Si ndio? Warembo, si ndio? Wanajua kujinyonga nyonga vile wanavyochezaga michezo yao. Mwanangu, mwanamke chura. Na chura ajue kutikisika.
Hiyo ni Tanzania hiyo.
Inshallah wanaume zetu wa KTZ mnatuambia sawa, kule wa Rwanda wazuri, it's okay. Wazuri lakini hawana shughuli. Huwezi kucompare shughuli ya mtoto wa kibongo wamechachuka bwana, wao wamepoa.
Elmereki mechi yake unaionaje? Mlareki wanachomoka kweli pale Pele, uwanja wa Pele.
Vile vile nao hawana shughuli, walikuwa kitambo Elmereki, but right now no no no. Yani no no, yani kabisa wako nje wa mstari. Au yani we can't compare right now na Yanga na El.
Safari nyingi za Yanga umekuwa ukienda na Yanga mara kadhaa, umepata nafasi ya kufanya hivyo. Nini ambacho kinakuvutia kwenye safari za Yanga?
Inavutia Yanga yangu tu basi. So Yanga yangu natenga nafasi yangu, nalipa pesa yangu, nafanya hivyo basi. Ni trip moja tu ambayo ilikuwa ya Mama Samia, tulipeperusha bendera Algeria, tulienda bure. Lakini trip zote hiyo bendera tuiwakilishe vizuri bendera. Trip zote Bahrain. Mimi najilipia mwenyewe na everything. I love Yanga.
Bora kila la heri.
Asante na wewe kila la heri, tegemeeni hizi.
Goli mbili.
Mbili, tegemeeni hizi. Tunarudi na mabicho haya mawili, tunawaheshimisha. Tunajiheshimisha, tunawaheshimisha nchi. Wale wenzetu kule walioenda kule Tunaombea pole.
Sasa tuko na bibie pia hapa. Habari ya kwako?
Safi, mambo.
Safi kabisa. Unaitwa nani?
Naitwa Angel Misana, ni mwenyekiti wa tawi la Yanga Unbeaten Fans liko Sinza, Dar es Salaam. Yes.
Dar es Salaam, lakini mnaanzia safari Mwanza au ulikuja na Dokii?
Hapana, nilikuja tu kwa shughuli zangu zingine na hapa pia ni nyumbani. Yes.
Unajisikiaje kuanza safari kutokea Mwanza hapa kuitafuta Rwanda?
Najisikia vizuri sana kwa sababu safari inaianzia nyumbani. Na imani tutarudi na ushindi.
Nilikuwa nafuatilia pia ndani ya kikosi cha Young Africans kuna nyota nahodha Bakari Nondo Mwamnyeto anakosekana. Hilo unalichukuliaje? Umelichukuaje mara baada ya taarifa kutoka siku ya jana?
Mimi nimelifikia kawaida tu sababu pia tuna viungo wengine wazuri sana, tuna beki wazuri na imani tutarudi na ushindi. Yes.
Mchezaji gani ambaye unamkubali sana pale Young Africans?
Mimi wote nawakubali wachezaji wangu wote, kikosi chote nawakubali.
Hakuna unayemshabikia hata mmoja kwamba huyu asipokuwepo mimi sifurahi kweli kwenye mechi?
Hapana. Yanga kwanza wachezaji.
Mashabiki wa Yanga wana mengi sana. Wenyewe mnaondoka mkiwakilisha, lakini tafsiri yake ni kwamba kuna wanao ambao wanabakia huku katika mikoa ya Tanzania. Nini ambalo unawaambia wale ambao wanasalia?
Waendelee kutusupport, wazidi kuiombea timu yetu iweze kufanya vizuri, turudi na ushindi.
Ushindi wa goli ngapi? Dokii anasema 2-2.
Goli mbili kweli.
Eh?
Mbili zinatosha.
Hazibadiliki, ni 2-2.
Mbili zinatosha.
Sawa, kila la heri.
Asante sana.
Na mtazamaji wa VOT Media, ni mashabiki wa kikosi cha Young Africans wako tayari kwa ajili ya safari ya kutoka Mwanza kuelekea pale Rwanda kwa ajili ya kwenda kushuhudia mechi ya El Merreikh ya Sudan dhidi ya kikosi cha Young Africans. Asante kwa kuwa na sisi. Tukutane wakati mwingine. Nyuma kamera ni Comic Cliff, mimi ni nahodha mstaarabu Jacob Mlai. Chao.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.